Hilo tukio lipo lilikuwa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 ndiko tukio lilikotokea siku ya Jumatano, ambako inaonekana kuna baadhi ya walimu waliwashikisha watoto kinyesi ambacho kinyesi hicho kilikuwa kwenye darasa. Na mimi nilipopigiwa taarifa hizo tarehe 8 tulifika pale shuleni na viongozi wangu wa ofisi ya kata ngazi ya CCM. Kwa hiyo ina maana tulijaribu kwenda kuongea na hao walimu na mkuu wa shule tulikutana naye na mratibu elimu kata tulikutana pale. Nikelo alikiri kwamba hilo tatizo lilijitokeza na adhabu walioichukua ni hiyo ya kuwashikisha watoto kinyesi, ambayo hata wenyewe wanajuta kwamba sijui waliwaza nini. Lakini sasa sisi kwa upande wetu tukaona ni kwamba adhabu walioamua kuichukua ni kubwa sana, ambayo imepitiliza. Kwa hiyo kimsingi tulimtaarifu DO na akamtuma DO akamtuma afisa elimu wa taaluma,
Wewe endelea, endelea.
Akamtuma afisa elimu taaluma kwa ajili ya kushughulikia jambo hilo, lakini kimsingi wao wameshachukua hatua za awali na wamesema wanaondoka na majibu ya yale ambayo yamefanyika. Kwa hiyo sasa tunasubiri mrejesho kutoka kwa mkurugenzi, na pia mimi asubuhi nimetoka kuwasiliana pia na mwenyekiti wangu wa halmashauri, ambaye mwenyekiti wa halmashauri sasa yeye kimsingi amesema pia atalifikisha kwa mkurugenzi na kuona hatua gani zingine zinazoweza kuchukuliwa mpaka sasa.
Tukio lilitokea kwenye shule ya Songwe Sekondari ambayo halijatufurahisha, ambayo watoto walishikishwa kinyesi, na ilivyokuwa ni kwamba watoto wa darasa wa form 2 na form 4 wanakaa shuleni kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya taifa. Sasa wanapokaa shuleni, ilionekanika kuliamka asubuhi darasani mtu amenyea darasani. Walimu waliwaita watoto kwa ajili ya kutaka kujua ni nani amefanya hicho kitendo, na hakuonekanika aliyofanya hicho kitendo. Baada ya kukosekanika, walimu wakaamua kutoa adhabu kwa watoto wote, wapange mstari ambao ni zaidi ya watoto 100 na wapange mstari waanze kushika kile kinyesi kwa mikono, ambayo tulitarajia adhabu ilitakiwa itolewe, ilitakiwa ziwe adhabu za fimbo na nini, lakini waliamua kutoa adhabu ya kushikisha watoto kinyesi. Watoto walishika kinyesi mpaka chiriisha kulingana na idadi ya wanafunzi, ila wale walioshika wakaanza kuambia wawashike wenzao ili kila mtu mkono uwe umepakaa kinyesi. Kitu kiliwaathiri watoto toka ila asubuhi mpaka usiku, watoto hawakupata, hawakula. Waliokuja kwanza kula hiyo asubuhi iliyo siku iliyofuata, mpaka wengine wanalia, wanaanza kulia vijiko kwa sababu ya kuona kinyaa kwa kile kitendo ambacho walikuwa wamefanyishwa. Sasa licha ya kinyaa kuna magonjwa. Kinyesi ni kitu ambacho kinaweza kuambukiza magonjwa. Sasa inakuwaje walimu ambao ndio watu ambao tunaamini ndio watu waliosoma wanaamua kuambukiza madarasa mawili form 2 na form 4 magonjwa? Kama kile kinyesi kinakuwa na ugonjwa, maana yake wote watakuwa wameambukizwa. Sasa hicho kitu kinakuwa sio kitu kizuri, na tunakuwa tunatarajia mambo mazuri kutoka kwa walimu. Sisi kama wazazi hatupingani na adhabu za walimu za kutumia fimbo, wangewachapa ingekuwa ni vizuri, lakini huyo umegeuka kuwa ukatili, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kuwa affect watoto kisaikolojia kwa muda mrefu sana. Na tukija sasa tukiangalia wale walimu bado wapo shuleni wanatarajia kuwafundisha wale watoto, lakini ninaamini kisaikolojia wanapoingia tu darasani wale walimu, mtoto kitu cha kwanza anachoanza kufikiria ni mavi na ni namna alivyoshikishwa mavi na yule mwalimu. Sasa wakati mwingine sisi kama wazazi tunaendelea na kuomba serikali kwamba vitu kama hivi vinahitaji kuchukuliwa hatua. Na tokeo limetokea tangu tarehe 7, lakini hakuna ambayo walioripoti tokeo ndi wazazi, lakini hakuna mkutano wa wazazi, hakuna mirejesho kwa wazazi kujulishwa kwamba hili tokeo tunalifanyia hivi. Na saizi walimu wanajitamba mitaani kwamba sisi ndi walimu wa jamhuri, hawana kwa kupelekwa. Kama kutakuwa na kama wataonekana kuna kakosa waliko kutoka kwenye hilo kosa, labda watahamishwa tu, watapelekwa kwenye shule nyingine. Wanajitamba mbele ya watu. Sasa vitu kama hivyo vinakuwa vinatesa na kuumiza, kwa sababu tunaamini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama wamekosa, wamefanya makosa, hatua za kisheria zinatakiwa Ziweze kuchukuliwa, kwa sababu mimi kama mtumishi ninaamini kwamba huyu ni ukiukaji wa haki kama ukiukaji mwingine na ni ukatili kama ukatili mwingine ambayo unapaswa kuweza kuondolewa au kufanyiwa kazi.
Kwanza ni kwamba haki za binadamu pale hazikutumika, kwa sababu huna haki ya kumwambia mtoto hata kama ni mdogo, huwezi kumwambia kwamba shike kinyesi. Hata nyumbani kwangu mimi mtoto wangu sijawahi kumwambia shike kinyesi. Ni sana vile, kwa mfano, kuna mke wa mtu, unajua mazoea hujenga tabia. Kuna mwanamke mwingine anafikiri anapomfokea mume wake nyumbani na ndivyo anaenda kumfokea na mwingine, au mwanaume anamfokea mke wa mwenzake anafikiri ndio mke wake anavyomfokea. Sasa walimu wengine pia hawapimi. Kwa nini imetokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, na baada ya kikao kile cha kamati ya siasa mara ya tano ikatokea tena kesho yake, wakati wamekaa kama leo, kesho yake ikatokea. Kwa hiyo ndipo wanaona kwamba kumbe sasa jambo la kawaida. Kwa hiyo hata walimu nafikiri sasa limeanza kuingia akilini kwamba si kwamba watoto wanaokunya ni watu walio na akili timamu, wana mambo yao ya.
Okay, sawa.
Wito wangu kwa serikali, walimu wanahitaji yani watumie njia nyingine mbadala, si kupiga viboko wala kuwaambia watoto washike kinyesi. Wangekuwa na utashi au kufikiri, wangesema hivi, hii jambo limetokea mara ya kwanza, mara ya pili, tuwaite wazazi au tuite ofisi ya kata. Sasa hata wataalamu hawakuwaitwa kwa sababu itakiwa wawaite, wamwite, mwambie diwani, diwani aje na serikali yake pale, wahojiane, linatokeaje, linafanyeje, baadaye wawaite wazazi. Kama si wazazi, basi waite wachungaji wafanye maombi pale.
Wewe taja tu wanasoma shule fulani hivi.
Na watoto wawili wanasoma shule ya sekondari Songwe, wanaitwa Asheri na Sada. Kwa kifupi, watoto walitendewa, kuna ukatili walitendewa mawiki yaliyopita hayo, walishikishwa kinyesi. Kwa kweli kitendo hicho kimetusononesha kama sisi wazazi, kwa sababu huo sio utu, ni unyanyasaji, ni ukatili. Waliwatendea vitu vibaya ambavyo kwa mtu mwingine huwezi hata ukanalili, hata ungekuwa ni wewe unaweza hata ungekuwa ni wewe ungekinya kile kinyesi, huwezi hata wewe mwenyewe kukishika kwa mikono yako. Huo ni unyanyasaji. Watoto walipata shida kubwa sana, hata hawakuweza kupata hata chakula, walikaa kama wiki nzima hakuna kula chakula, walikuwa wanashindwa kula kwa sababu ya kile kitendo. Kwa sisi wazazi, yani kwa kweli tumesononeka vibaya mno, hatujisikii vizuri kwa kitendo walichokifanya.